Mchungaji Hananja, kuna baadhi ya watumishi ambao nawakubali, mmoja wapo IPM, bonge la prophet IPM, jinsi alivyo, umbile lake na sauti yake na utumishi ambao anafanya, anaweza akaeleza kwenye imani tofauti. Mimi namkubali sana. Na wakati mwingine watu wanasema bwana ametoka imani nyingine, amekuja huku kuvuruga Ukristo. Huwezi kumlazimisha mtu umri ule afuate unavyotaka wewe. Unajua kuna wakati mwingine mambo ya ajabu sana. Mimi naweza kuamua hapa leo nikawa Rashid leo, na huwezi kunilazimisha wewe. Sababu safari ya maisha anajua Mungu na anajua mwenyewe. Hujui nimetokea wapi, IPM hujui ametokea wapi. Kwenye Ayubu sura ya 23 mstari wa 10 Biblia inaandika, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Badala ya kumpongeza mtu amerudi upande huu mwingine, na kwamba sio ule upande mwingine sio mbaya, watu wanaanza kusema maneno mabaya, sio amekuwaje. Na ukizungumza vizuri hivyo wanasema amekuwa chawa wake. Yaani maisha yetu tunataka kumtukana mtu ndio unaonekana amefanya jambo la maana, sio kumsifu mtu. Mimi namsifu. Ni vijana wameingia kwenye game hii ngumu sana, wameingia. Mungu ashukuriwe, anatakiwa kazi ifanywe na vijana. Sio napenda kumsifu mtu akiwa marehemu na unasoma CV yake. Kwani anaomba kazi marehemu? Mimi ndio ujinga, sitaki ujue. Sio alisoma wapi? Marehemu mwenyewe kalala pale. Sio alisomea wapi? Sio alipita chuo gani? Kwa nani? Sasa marehemu ataenda kuomba kazi? Angesomewa hizo sifa akiwa hai. Ndio maana nimewambia nikifa nataka tu naitwa Hananja, nimezaliwa mwaka fulani, na mke na watoto, full stop. Nimesoma wapi hainisaidii chochote, ni ujinga, upoteza muda tu. Hiyo ningepewa sifa nikiwa hai, pengine ningeenda kuomba kazi ujue. Wengine hata watanisikia hela, watanisikia jehanamu wakanipe kazi. Watanisikia Mungu kule kwamba nina sifa fulani naenda mbinguni nikapewe kazi. Kupoteza muda tu na ujinga tu. Wetu wasifu hawa vijana kina IPM wakiwa hai, wafanye kazi ya Mungu, wasonge mbele. Wamefungua hivi hizi TV zao hizi zinatoa elimu na maarifa. Pale ambapo mtu anakuwa na mapungufu tunamwendea kuzungumza naye kama ndugu. Na Biblia inaandika kwenye Galatia sura ya 6, ndugu akigafilika, ninyi mlio wa roho. Watu wa roho ndio wanasemezana kwa kuonana, unaonyana kwa upole. Ukiona kuna matusi sio watu wa roho. Watu wa roho Biblia inaagiza tunaonyana kwa upole na upendo. Galatia 6 ule mstari wa kwanza, ndugu akigafirika, ninyi mlio wa roho. Shida yetu ile hali ya kiroho haipo. Bado maisha tatu ametuokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye pendo la mwana wake.
Mstari wa 13.
Tumeokoka lakini hatujahama. Maisha yetu yale yale, matusi yale yale, magomvi yale yale, hasira ile ile. Kama amegafirika IPM tumwendee tukazungumze naye. Sisi tulio wa roho. Lakini mimi namkubali, nampongeza. Songa mbele IPM. Injili iendelee, injili isonge mbele, na Yesu ahubiriwe na vijana kama ninyi. Na Mungu awabariki sana. Amen.